Nachukua nafasi hii kukukaribisha katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Kwa majina ninaitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center. Tuko hapa Kericho katika jina la Yesu. Tumebarikiwa sana kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunaongea kuhusu shika sana ama tunza sana. Shika sana, tunza sana. Shika sana, tunza sana. Ukija watu wengine wenye walikuwa kwa service ya kwanza, mnafikiri mnawabadilisha. Tunza sana ama shika sana. Amen. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Mungu, ninakuomba unisaidie kushika sana na kutunza sana kile ambacho niko nacho. Sema amen. Sema napokea nguvu ya kushika sana, napokea nguvu ya kutunza sana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nitatunza sana, nitashika sana kile ambacho niko nacho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kwa msimu huu nitabaki nikiwa nimesimama. Sema amen, sema amen. Basi tunaongea kuhusu kushika sana, kutunza sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inamaanisha kwamba ni majukumu yako, ni majukumu yako, si majukumu ya Mungu, si majukumu yangu, ni majukumu ya mtu binafsi kushika sana. Na hapa neno la Mungu, Yesu mwenyewe ndiye anaongea akisema shika sana. Kwa hivyo tunatambua ya kwamba kushika sana ni majukumu ambayo tuko nayo sisi, na hii ni mojawapo kati ya zile majukumu ambazo tuko nazo sisi wa Kristo. Pengine mtu alifikiria nikiokoka Yesu atanishikia. Tulisema katika mambo ya Mungu kuna mambo tutayapata bure na kuna mambo mengine yatakugharimu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ya maana sana kwa wateule kuelewa ya kwamba ama kuelewa majukumu yao. Majukumu yako ni nini wewe unapaswa kufanya, especially kwa wakati huu ambao mambo ya kanisa hayako vile ambavyo yalikuwako mara ya kwanza. Service zetu hatuzifanyi vile tulikuwa tunafanya mara ya kwanza. Tulikuwa tuko na muda mrefu wa kuomba, tulikuwa tuko na muda mrefu wa kufanya worship, tulikuwa tuko na muda mrefu wa kuimba praise, tulikuwa tuko na muda mrefu wa neno, tulikuwa tuko na muda mrefu wa ushirika. Katikati ya wiki tulikuwa tunaenda ushirika, sasa hiyo hakuna. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo mtu anapaswa kutambua majukumu yake, na leo nimetumwa nikuongeleshe kuhusu majukumu yako. Wewe Mkristo naye nitazama majukumu ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kitabu kile cha mambo ya Walawi, Leviticus chapter 6 verses number 13. Moto utautunza wake juu ya madhabahu daima na usizimike. Kwa hivyo hapa tunaona neno kutunza, kunaona neno kutunza. Kila kitu ambacho mtu ako nacho, ili ukaweze kudumu nacho kwa kipindi kirefu, unahitajika kutunza. Simu zetu ni nini tunafanya? Tunazitunza zisiharibike. Bwana asifiwe. Chochote ambacho uko nacho unahitaji kuitunza. Bwana asifiwe sana. Na sasa tunaambiwa kuhusiana na moto ulio madhabahuni, ninyi mtaitunza. Napenda vile Mungu anaongea. Mungu asemi nitawatunzia. Mungu anatuanzishia moto, Mungu anatuashia moto, lakini Mungu anasema wewe tunza hiyo moto isizime, nimekuashia moto. Mfano, tutachukua mzazi. Mzazi yompeleka mwanafunzi shule, mtoto wake shule, si ndio? Nani atachunga masomo?
Ni mzazi anachunga masomo? Hapana, ni wewe mzazi unampeleka shule, alafu unamwambia kijana yangu, chunga masomo yako, tunza masomo yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaona kijana ni wako, masomo ni yake. Ndivyo kulivyo, ndivyo kulivyo. Kijana ni wangu, sawa sawa, nampeleka mimi, nampeleka shule. Tukifika shule anaenda kunisomea. Masomo ni ya nani? Masomo ni yake. So ni mimi nitatunza masomo. Mimi hata si yuko shuleni. Ni kweli, mimi si yuko shuleni. Mimi namtunza kijana kwa kuhakikisha karo ya shule, kwa kuhakikisha sare za shule, kwa kuhakikisha akija nyumbani chakula, kwa kuhakikisha vitabu anapata, lakini masomo ni yake. Sasa mimi nitamtunza kijana, kijana tunza masomo. Mara nyingi tunasikia wazazi wakisema alijaribu masomo yako. Mimi nilikupeleka kusoma, ulienda kufanya nini shule? Nilikupeleka shule usome, angalia kenye unaniletea. Nilikupeleka usome shule, umeenda kuvuta bangi. Nilikupeleka usome shule, umeenda umeniletea mimba. Nilikupeleka uende usome shule, umeenda kukua mwizi. Mimi nilikupeleka usome, umeharibu masomo. Na tukiwaongelesha tunawaambia kwa nini unaharibu masomo? Si wewe, wewe ndio unamwambia kwa nini unaharibu masomo yako. Bwana asifiwe. Kijana akiharibika tutalaumu nani? Kijana akiharibika na tabia mbovu, tunalaumu nani? Tunalaumu mzazi. Tutasema ulimlea vibaya. Lakini masomo ikiharibika hatulaumu mzazi, tunalaumu kijana. Sijui kama tunaelewana. Kijana tunamwambia wewe nilikupeleka usome, umeharibu masomo yako. Angalia vile umefanya kwa masomo yako. Sasa mimi nimekupeleka na kufundisha na kupatia karo ya shule vyote, lakini masomo chunga, maana mimi sasa yuko pamoja na wewe. Basi mpendwa, nimependa kukuambia siku ya leo ya kwamba hivi siku ya leo basi mchungaji yupo na wewe upo na ipo kitu ulionayo. Hivi sasa kanisa halipatani vile tulikuwa tunapatana, tunakaa kwa umbali sana na wewe, hatukutani, hatufanyi vile tulikuwa tunafanya. Sasa ni wakati wa wewe kuchunga wokovu wako. Mimi siwezi nikakuchungia wokovu, ni wewe utachunga wokovu wako, ni wewe utachunga imani yako, ni wewe utalinda imani yako, ni wewe utashika sana wokovu wako, ni wewe utashika sana imani yako. Mimi nimekufunza neno la Bwana. Mungu amekuokoa, Mungu amekuinua, umepata imani kwa kulisikiliza neno la Kristo. Nilipohubiri ulipata amani, imani. Sasa ni majukumu yako kuchunga wokovu wako, ni majukumu yako kushika sana kile ambacho uko nacho. Ni majukumu yako. Mimi siwezi nikakushikia wokovu, mimi siwezi nikakutunzia wokovu, maana wokovu sio yangu, wokovu ni yako. Lakini wewe ni wangu, lakini wokovu sio yangu. Mimi nikuchunge, wewe chunga wokovu, wewe chunga wokovu, wewe chunga wokovu. Ukiwa nyumbani, chunga wokovu wako. Ukiwa kazini, chunga wokovu wako. Hakuna atakaye kuchungia wokovu wako, hakuna atakaye kutunzia wokovu wako. Leo nimekuja kusema ni majukumu yako, ni majukumu yako. Wewe ndio utachunga kuomba, wewe ndio utachunga vile unaomba, wewe ndio utachunga maombi, wewe ndio utachunga hili neno ambalo uko nalo, wewe ndio utachunga imani yako, sio mimi nitachunga. Bwana asifiwe. Sio mimi nitachunga, kwa sababu sasa kijana ako wapi? Shule. Na mama ako wapi? Nyumbani. Leo kuna utengano ambao umeletwa na ugonjwa huu wa korona. Sasa ushirika uyuko vile ulikuwako. Ni wakati wa Akufungie? La hasha. Unangojea pasta akushikie? La hasha. Ni wewe utaishika. Na leo nimekuja kusema watakaoshinda ni wale ambao watashika sana imani zao isije ikaondolewa. Watakaofaulu ni wale ambao watatunza wokovu wao, wale ambao watatunza mambo ya kimungu katika maisha yao. Kila kitu ambayo uko nayo unapaswa kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kufanya nini? Unapaswa kuitunza. Wokovu ni ya nani? Tuongee kwa sauti. Wokovu ni ya nani? Ni ya pasta? Wokovu ni ya Mungu? Uliokokea Mungu? Uliokokea pasta? Uliokokea nani? Nafsi yako. Kwa hivyo wokovu ni faida ya nani? Yako. Wokovu ni ya nani? Yako. Imani ni ya nani? Ni wewe uko na imani. Imani ni yako. Imani ulionayo sio yangu. Bwana asifiwe sana. Ni wewe uko na hiyo imani. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio uko nayo. Sasa unaambiwa ni yako, chunga. Wengi wa Kristo waliona wokovu ni ya pasta. Wengi wa Kristo waliona wokovu ni ya kanisani. Wengi waliona wao kuokoka ni ya kanisa. Uliokoka kwa ajili ya nafsi yako. Bwana asifiwe. That's why ukishagundua ya kwamba wokovu ni wangu, hata pasta akianguka haupaswi kuanguka. Hata pasta akikuwa mlevi utasema pasta, hiyo ni we, sikukuokokea wewe, lakini ulikuwa kielelezo changu, ulikuwa mwalimu wangu, lakini kwa kuokoka niliokoka kwa ajili ya nafsi yako. Nashangaa na watu ambao huanguka kwa sababu wakubwa wao wameanguka. Wao huanguka kwa sababu ya viongozi wanaanguka. Ni kwa sababu wokovu yao ilikuwa ni ya viongozi wao. Wokovu yao ilikuwa inasimamishwa na viongozi wao. Leo nimekuja kukutangazia, haukuokoka kwa sababu ya Mungu, haukuokokea mtu yeyote. Uliokoka kwa ajili yako, uliokoka kwa ajili yako. Wokovu wako si kwa ajili ya mke wako, wokovu wako sio kwa ajili ya mume wako. Hata iweje, hata kuende vipi, wokovu ni yako wewe kibinafsi. Wokovu ni yako wewe. Haukuokokea kanisa, haukuokoka kwa sababu ya Jumapili. Hata tusipokuja Jumapili, wokovu ni yako, iendelee, endelea kuichunga. Hatuendi ushirika ya nyumbani, haukuokokea ushirika ya nyumbani, ushirika hakuna, wokovu yako iendelee. Jumapili hakuna, wokovu yako iendelee. Hatuombi vile tulikuwa tunafanya vitu mara ya kwanza, lakini wokovu ni yako, wokovu ni yako. Watu wakutane, watu wasikutane, chunga wokovu wako. Ukikwazwa, chunga wokovu wako. Ukidharauliwa, chunga wokovu wako. Biashara imeenda chini, chunga wokovu wako. Ukilala njaa, chunga wokovu wako, chunga wokovu wako, chunga wokovu wako. Wokovu ni yako. Na mamlaka ambayo Mungu amekupatia, mamlaka ya kutunza. Uko na nguvu ya kutunza, uko na nguvu ya kushika. Je, wajua unahitaji nguvu ili uweze kushika? Unajua kama hauna nguvu huwezi shika. Unajua hata mimi kushika hii kitambaa, unajua ni nguvu. Siku ile utakuwa mgonjwa ndio utajua kila kitu inatumia nini? Nguvu. Nilikwambia hata kumeza mate ni nguvu. Nguvu. Siku ile utakamatwa na tonsils ndio utajuaga ni nguvu inasukumaga mate. Hata kuinua mkono inagharimu nguvu. Ukiwa mgonjwa ndio utajua ni inahitaji uwe na nguvu kuinua mkono. Kutembea, kuishi, hata kuongea mnajua ni nguvu. Unahitaji kuwa na nguvu ndio uongee. Kuna watu ni wagonjwa, hawana nguvu. Kuongea inafaa nini? Hawana nguvu ya kuongea. Bwana asifiwe. Na kama Mungu amesema tushike, ni kwa sababu tuko na nguvu ya kushika. Inua mkono juu, sema niko na nguvu ya kushika. Sema Yesu Kristo ni nguvu yangu ya kushika wokovu wangu. Sema amen. Twende kitabu cha Wafilipi, Wafilipi 2:12. Wafilipi 2:12. Mungu atusaidie tushike hii nyakati ambayo tuko. Mungu atusaidie tushike sana. Bwana asifiwe.
Mungu atusaidie tushike sana hii wokovu Bwana. Unajua watu wanaachilia. Watu wanaachilia kwa sababu ya hali jinsi ilivyo. Inawatuma wanaachilia. Lakini wewe kwako usiachilie. Wafilipi ngapi? 2 pale 12. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, kama vile mlivyotii siku zote. Na mimi nasema kama vile ulivyokuwa mtiifu wakati korona ilikuwa hakuna, sasa korona iko, utiifu wako na uendelee. Utiifu wako kwa Kristo na uendelee. Utiifu wako kwa kuomba na uendelee. Utiifu wako kwa kusoma neno na uendelee. Utiifu wako uendelee kama vile ambavyo zamani ulikuwako. Tafadhali hata sasa jinsi hali ilivyo, tu maintain utiifu wetu kwa mambo ya kimungu. Bwana asifiwe. Kama vile mlivyokuwa nini? Watii, mlivyotii siku zote. Biblia inaendelea kusema ya kwamba si wakati mimi nilipokuwa tu. Paulo anasema kama vile mlivyokuwa mkiendelea kutii, si vile tu nilikuwa na nyinyi, hata wakati sikukuwa pamoja na nyinyi bado mlikuwa mnatii. Si tunajua utiifu kamili ni kutii wakati hayuko. Tunajua hiyo ndio utiifu kamili. Si unajua shule mara nyingi hatukuwa watiifu. Amen. Tulikuwako mwalimu akitoka anasema msipige kelele. So akitoka tunapiga kelele. Akiingia hivi mara moja tukimwona anakuja na kitabu anakuja tunafanya nini? So hiyo si utiifu mzuri. Ukitaka kujua mtu ni mtiifu, atii wakati hayuko. Huyo mtu ni mtiifu. Na sasa Paulo anaongea kuhusu nyinyi mlikuwa watiifu hata wakati mimi sikukuwako. Je, ni nini tunataka kujifunza hapa siku ya leo? Hata wakati kanisa haliyuko jinsi ambavyo linapaswa kukua, bado sisi tunafaa kufanya nini? Bado sisi tunafaa kufanya nini? Tunapaswa bado kuendelea kukua watiifu. Hata kama hatuimbi vile tulikuwa tunaimba zamani, tunapaswa kuendelea kukua nini? Watiifu. Na imagine saa hii. Saa hii tunakuaga tumesweti bwana. Wewe unaniona mimi nakaa hapa bila kusweti. Saa hii nakuwa nafikiri tunakuaga tukikimbishwa mbio na praise and worship. Saa hii tunakuwa tumerukishwa. Saa hii tunakuwa tumekimbia. Amen. Hata vile praise and worship hatukimbishi mbio, tuendelee kuwa watiifu katika mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Yaani tunaambiwa hata wakati kanisa lilikuwako na sasa haliyuko, kuweni tu watiifu hata wakati kanisa halipo. Kuweni watiifu hata kwa sasa vile ambavyo mambo hayuko kama kawaida, iweni watiifu. Na hiyo ndio utiifu, naomba Mungu atusaidie sana, ya kwamba tukue watiifu hata kwa sasa vile pastor hatuambii tuombe, wakati zamani alikuwa anatuambia tuombe tunaomba. Sasa saa hii hatuambii tuombe maana hatuyuko kama zamani, bado nitazidi kuwa mtiifu kwa kuomba, bado nitazidi kuwa mtiifu kwa kufunga. Si lazima pastor niambie, hata wakati sijaambiwa nifanye, nitafanya, ni maintain utiifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakuleta katika ibada ya Jumapili ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hata tukifunga kanisa, serikali iseme msikutane, unajua bado watakuja. Unajua bado watakuja. Yes. Kwa nini? Kwa sababu ya utiifu walionao katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba Bwana, si wakati mimi nilipokuwa tu, hata wakati sikukuwako mlikuwa watiifu, mbali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo. Haleluya. Mbali sasa zaidi nisipokuwapo. Sahi nafikiri hatukusukumi vile tulikuwa tunakusukuma zamani, hatukukimbishi vile tulikuwa tunakukimbisha zamani. Tulikuwa tunakuambia morning glory, kuja kuja lunch hour, tukutane kwa ushirika, baada ya ibada tunabaki. Kulikuwa na hizo vitu vingi. Hata sasa vile hizo vitu haziuko, endelea kukuwa mtiifu, endelea kufanya vile ambavyo unapaswa kufanya kwa ajili ya Mungu. Ni vibaya sana kukuwa watiifu wakati mambo imerudi. Kuna watu kanisa ikifunguliwa ndio watakuja. Bwana asifiwe.
Na kuna watu hawangojei ifunguliwe, bado wanakuja. Si ndio hawa sisi tunaendelea na ibada? Kuna mtu anangojea mpaka siku ile itakuja. So hiyo inamaanisha huyo. Hawa ni wale watu wanakuwako watiifu ukiwa hapo. Sasa wataomba kanisa ikiwa iko. Watafanya kila kitu kanisa ikiwa ipo. Leo kuna wengi ni ngumu kutuma sadaka. Nafikiri hata vile nazidi kuongea kuhusu watu watume sadaka, wengine wanasema natumaje sadaka na siko church. Hata wakati kanisa hayuko, kuwa mtiifu bado tuma sadaka. Si lazima church iwe iko ndio tutume sadaka. Si tunajua kwamba kanisa inaraniwa na pesa. Nasema nitakuwa mtiifu hata kama sitafika kanisani, lakini hata kama kanisa hakuna, nitakuwa mtiifu kwa matoleo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iwe hivyo kwa maisha yako. Na iwe hivyo kwa maisha yako. Alafu analeta neno utimizeni wokovu. Asemi nitawatimizia. Sijui kama tunaanza kuona majukumu yetu. Sijui kama unaona majukumu yako. Umeambiwa ufanye nini? La kwanza tuliambiwa tutunze nini? Moto. Ya pili tunaambiwa tufanye nini? Tutimize. Nani atimize? Nani atimize? Work out your salvation. You, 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 you. Wewe, wewe, wewe. Sio mimi, sio pastor, sio Mungu, ni majukumu yako. Utimizeni wokovu wenu. Na ndio mimi nasema vile ambavyo watu hawakutani kama kawaida. Je, unajua majukumu yako? Wale ambao walikuwa wanasimama kwa sababu ya pastor wote wataanguka. Wale walikuwa wanahitaji wakujake kanisani ndio pastor waambie wasome Bible, ndio wanasoma Bible. Omba ndio wanaomba. Fanya hivi wafanye hivi. Hawa sasa hivi wote wanafyekwa na shetani. Lakini kuna wale ambao wanaelewa wokovu ni majukumu yako. Na leo nimekuja kukuambia Mkristo, wokovu wako ni majukumu yako. Ni wakati wa kushughulikia wokovu wako. Ni wewe utaomba, ni wewe utasoma Biblia, ni wewe. Haya, unangojea Roho Mungu akwambie usome Biblia? Hakuna siku Roho Mungu atakwambia usome Biblia, kwa sababu Roho Mungu pia anajua ni majukumu yako. Wewe unangojea uambiwe uombe. Uambiwe uombe na inajulikana ni majukumu yako kuomba. Halo, halo, nasema ni wakati wa kuomba Mungu akusaidie utimize majukumu yako. That's why kuna watu hawatazima, watu wenye wamejua ya kwamba wokovu ni majukumu yao, hawawezi wakazima wala kuzimika. Korona hakuna mahali itawafanya, kwa sababu anajua ni mimi napaswa kutimiza wokovu wangu, ni mimi napaswa kuomba, ni mimi napaswa kufanya hivi, ni mimi napaswa kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasikia hiyo neema ishuke kwa maisha yako, hiyo nguvu ishuke kwa maisha yako, ukae ukijua ya kwamba wokovu wako ni majukumu yako. Unakumbuka ule mwanafunzi wetu kijana, tulisemaje kuhusu kijana? Masomo ni ya nani? Ni nani atafanya bidii apite? Mzazi unafanyaga bidii, unafanyaga bidii ndiye apite mtihani. Ni nani ataweka bidii? Bidii ya mwana wako ndio itamsaidia. Wewe hata uweke bidii, kama haweki bidii hatapita. Wewe ndio unamwambia mwanangu, soma tafadhali, soma tafadhali, vitabu vyote nimekununulia, visome, visome, fanya bidii. Yeye ndio unamwambia afanye, asome. Mimi namsikia Yesu akisema fanya bidii bwana, omba. Ni wewe uombe usimame, ni wewe uombe ufanye. Yesu anasema mimi nimeshakuokoa na nimekupatia nguvu, sasa ni wewe nimekuokoa. Shughulikia wokovu wako, kamilisha wokovu wako. Wewe ndio uombe, fanya kila kitu. Wewe ukifanya hivyo, mwanangu, utasimama wakati huu wa janga la korona. Nasema Mkristo unaweza ukasimama. Nasema unaweza ukasimama. Ufunuo wa Yohana 2:25. Ufunuo wa Yohana 2:25, Biblia inasema hivi, ila mlicho nacho, ila Nacho. Inua mkono juu, sema niko nacho. Ila mlicho nacho. Sasa hapa Yesu ya kuongeleshwa kuhusu tulicho nacho. Tunaongeleshwa kuhusu kenye tuko nacho. Kila mtu ako nacho. Uko na imani. Tuko na nini? Tuko na nini? Ni nini ambayo tuko nayo? Tuko na imani. Imani kwa Mungu. Na sasa tunaambiwa kuhusu kenye tuko nacho. Tuko na imani, tuko na maombi, tuko na wokovu, tuko na mambo ya kimungu. Tunaambiwa kuhusu yale tuliyo nayo. Tunaambiwa hivi, ila mlicho nacho kishikeni sana. Neno la pili, la kwanza tunzeni. Neno la pili lilikuwa ni tufanyaje? We work out our salvation. Neno la tatu kushika. Sijui kama unaenda ukichukua hayo maneno. Neno la kwanza Leviticus tuliambiwa tufanyaje? Tutunze hii imani. Ni sisi tumeambiwa tutunze. Neno la pili, ifanyisheni kazi wokovu wenu. Neno la tatu tunapatana nalo, shika. Utashikiwa wewe mwenyewe, fanya nini? Shika. Wewe mwenyewe fanya nini? Kumbuka tunaangalia majukumu yetu na tunaona majukumu yetu ni sisi tushike. Hivi sasa vile hali ilivyo, shika wokovu wako, shika imani yako, shika. Hapana ngojea pastor akushikie. Anasema ya kwamba ila mlicho nacho kishikeni sana. Pokea nguvu ya kushika sana katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kushika sana ulicho nacho katika jina la Yesu. Imani yako ikiondolewa, wewe umeondolewa. Pokea nguvu ya kushika sana imani ulionayo kwa Mungu. Anasema ya kwamba ila mlicho nacho kishikeni sana. Kwa nini? Hata nitakapokuja. Tumeambiwa tuishike for how long? Kuna muda ambao tumepewa wa kushika. Tumeambiwa tushike mpaka, haleluya, mpaka lini? Mpaka siku ile atafanya nini? Mpaka siku ile atafanya nini? Atakuja. Ni nani ameambiwa ashike? Yesu amesema atakushikia. Yesu amesema atakushikia. Majukumu ya Mkristo, shika hiyo imani ulionayo, tunza imani ulionayo, wokovu ulionayo. Ni wewe utaishika mpaka Yesu akuja. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna wengi wataiachilia kabla hajakuja, na ndio maana tunaongea kuhusu hii wakati ambao tupo, wengi wanafanya nini? Wengi wanaachilia, maana wanatarajia pasta awashikie, wanatarajia pasta. Wapendwa, hata mimi nafanya nini? Hata mimi nashika Bwana. Sasa tafadhali, hatukutani penye huko penye nio, kila mtu ashike yake, kwa sababu tuliona ya kwamba masomo ni ya nani? Sio ya mzazi, ni ya nani? Ni ya mwanafunzi. So wokovu ni ya nani? Imani ni ya nani? So ni nani ataishika vizuri? Ni wewe. So kila mtu anafanya nini? Anashika. Na tumeambiwa tuishike mpaka. Pokea neema ya kuendelea mpaka akuje. Pokea nguvu ya kushika mpaka akuje. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tu hiyo chapter 3 verses number 11. Revelation chapter 3 verses number 11. Naja upesi. Jambo lingine amesema tushike mpaka siku ile atakuja, si ndio? Atakuja lini? Atakuja upesi. Atakuja siku gani? Atakuja tarehe ngapi? Atakuja mwaka gani? Atakuja saa ngapi? Upesi. Upesi ndio masaa, upesi ndio siku. Sasa anasonga mbele, Yesu anaongea, anasema mimi nakuja upesi. Kwa hivyo ikutie moyo, usifikirie nitakawia. So shikilia, mimi nakuja upesi. Amen. Hilo ni neno la kukutia moyo. Usiachilie wokovu wako hata kuwe namna gani, hali jinsi ilivyoendelea kushikilia. Bwana asifiwe. Amen. Pokea nguvu ya kuendelea kushikilia. Pokea nguvu ya kuendelea kushikilia. Anasema naja upesi, na kwa sababu nakuja upesi, ujumbe ndio huu. Ujumbe anasema tena, shika sana, shika sana. Bwana asifiwe. Situshike sana, siushike sana.
Si ushike sana, shika sana, ushike sana nini ulicho nacho. Tuko na nini? Tuko na imani ya Mungu, tuko na imani kwa Mungu, tuko na imani juu ya uzima wa milele, tuko na imani juu ya Yesu, tuko na imani ya wokovu tulio nayo, tuko na imani ya mambo ya kimungu. Hatuachilii kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, sema nitashika sana mambo ya Mungu. Haleluya. Anasema shika sana ulicho nacho. Yesu yajua kila mtu ako nayo, hakuna mwenye ana, hakuna mwenye ana, kila mtu ako nayo. Na sasa tuangalie kwa nini tunaambiwa tushike sana, kwa sababu asije mtu akafanya nini? Akaitwa taji yako. John 10:10. Shetani alikuja kuiba, alikuja kuharibu, alikuja kuua. Sasa tumeambiwa tushike sana, shetani asiondoe. Uliona vile alienda kujaribu kuondoa imani ya Ayubu? Shetani nini alienda kufanya kwa Ayubu? Alikuwa amekuja kuondoa, lakini akapata Ayubu ni nani? Ni wale ambao wameshika sana. Oh, nasikia tu Mungu atupee hii nguvu ya kushika sana. Na kuombea hii nguvu ya kushika sana. Amen. Akakuja akapiga mali yote ya Ayubu ili imani ya Ayubu igeuke kutoka kwa Mungu. Ayubu aweze kusema kama we ni Mungu, mbona mali yangu yote Mungu, mali yangu imeenda ukiwa wapi? Akapata ametoa mali yote ya Ayubu, lakini Ayubu bado ameshika imani. Bado Ayubu anamwamini Mungu. Bado Ayubu anasema Mungu ni Mungu tu. Hata ngamia yangu yote imeenda, lakini Mungu ni Mungu tu. Ng'ombe zangu zimeenda zote, lakini Mungu ni Mungu tu. Akakuja akaondoa watoto wote wa Ayubu. Usifikirie ni rahisi watoto 10 kukufa mara moja. Watoto 10 kukufa mara moja, hilo ni janga la kitaifa, sio ya familia. Na hazikwi na familia, anazikwa na kaunti ama na serikali. Si umeona janga kama hizo, watoto wawili watatu wote, ikifanyika kitu kama hiyo inakuwa ni janga la kitaifa, taifa nzima inakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. So watoto 10 kukufa, hiyo sio janga ya kijiji, hiyo inakuwa ni taifa mzima. Lakini Ayubu bado akasema Mungu ni Mungu tu. Bado Ayubu anamwamini Mungu. Bado Ayubu anamwamini Mungu. Akakuja akagonga mwili wa Ayubu. Bado Ayubu anasema Mungu ni Mungu tu. Bado Ayubu ameshika imani yake. Ni nini hiyo shetani alikuwa anafanya? Ni miereka ambayo shetani alikuwa anafanya na Ayubu, amnyang'anye imani, aondoe imani yake kwa kutumia hizo mbinu. Lakini akapata Ayubu anashika sana, anatunza sana imani yake kwa Mungu. Mke wake akamwambia kufuru Mungu ukufe, akasema Mungu bado ni Mungu tu. Ayubu alisimama na imani yake. Na leo nimekuja kusema biashara zimeenda chini, si Mungu abaki kuwa Mungu. Biashara ikienda chini, imani yako haipaswi kuenda chini. Wale ambao mmefutwa kazi, ukifutwa kazi haimaanishi imani yako pia iondoke. Nasema kwa jina la Yesu, ninajua wengi mnapitia changamoto, ninajua wengi wanauliza karo ya shule, ninajua wengi wanauliza kutakuwaje, lakini imani yako ibaki kwa Mungu. Wacha vitu vingine viyumbeyumbe, lakini imani yako ibaki kwa Mungu. Wacha korona igonge kazi, lakini isifanikiwe kugonga imani yako. Wacha igonge hata ushirika wa kanisa, lakini isifanikiwe kugonga imani yako. Hata tusipokutana, Mungu ni Mungu tu, Mungu ni Mungu tu. Hata wakituambia tu tuhubirie watu 15 peke yake, bado tunamwamini Mungu, bado tunamwangalia Mungu. Sema amen. Hata tuvunja moyo shetani, hata bandua imani zetu. Imani zetu si za kuyumbayumba. Nasema tuko kusimama imara, hata kuweje, bado tutamwamini Bwana. Shadrach, Meshach na Abednego walisema hata asipotuokoa bado tutasema yeye ni Mungu.
Bado tutamwita Mungu, bado tutamwita Mungu. Leo nimekuja kusema hata korona isipoondoka, bado tutamwita Mungu, bado tutamwita Mungu. Hata izidi kuwa watu wengi, bado huyo Mungu tunamwamini, bado huyo Mungu ninamwamini. Hata kama watu watasema mbona huyo Mungu hapiganii kanisa lake, mbona mnaenda watu 15? Hata asipopigania kanisa, hata tukuwe watu 15, bado tunamwamini. Hatumwamini kwa sababu ya vile ametenda, hatumwamini kwa sababu ya vile amefanya, tunamwamini kwa sababu ya jinsi alivyo. Oh, haleluya! Inua mikono yako tuseme bado ninakuamini. Inua mkono useme bado ninakuamini Mungu. Sema hata sasa ninakuamini. Hata kama mfuko haina chochote, bado ninakuamini. Hata kama kazi imedidimia, bado ninakuamini. Bado ninakuamini. Hata kama karo ya shule sina, bado ninakuamini. Bado ninakuamini. Hata kama hali bado ni ngumu, bado ninakuamini. Amen. Hatuyuko hapa kuyumbishwa yumbishwa na vitu Bwana. Tuko hapa kwa ajili yake. Imani yetu ni kwa ajili yake. Ni yeye tunaamini, sio vitu anavyovifanya. Ni yeye tunaangalia. Oh, Bwana asifiwe. Oh, Bwana asifiwe. Hali isikubaliwe kwa jina la Yesu. Hata kukue kali namna gani, sema bado ninakuamini Yesu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Kwa nini? Waibrania 11 mstari wa 6. Kwa sababu tuna siri tuko nayo, tunajua. Kuna kitu tunajua. Na kile ambacho tunajua ni hii. Amen. Lakini pasipo, haleluya, pasipo hatuwezi tukafanya nini? Hatuwezi tukafanya nini? So shetani ni mwerevu. Ni nini anataka kukupiga kwa maisha yako? Kwani nafikiria hii corona ni nini itafanya? It's faith. Ina deal na faith. Wacha niwaambie mambo yote inaendelea na deal na faith yako. Inataka tu iumbishe faith yako ukose tu kumwamini Mungu. Amen. Ndio uanze kuongea kama mjinga. Mungu ulikuwa wapi? Haleluya. Wewe unafikiria ni wangapi wameenda kufunga na kuomba corona ishe haishi? Watalaumu Mungu. Haleluya. Ni wangapi wanasema hii corona imeletwa na Mungu? Mbona Mungu anatuletea kitu mbaya tuchape? Ni unabii ngapi inatolewa? Mimi si uko kwa hizo zote. Kenya iko moja nashughulikia. Ni kuhakikisha niko na imani kwa huyo Mungu, nimpendeze. Nikimpendeza corona haitanipata. Amen. Nikimpendeza hali zangu zitakuwa sawa. Pasipo imani ni vigumu kumpendeza nani? Kumpendeza Mungu. So, katika hii hali jinsi kulivyo, kuna kitu kimoja uchunge na ushike sana, imani yako kwa Mungu. Fanyiwa vile utafanyiwa, kufanyike vile kutafanyika. Kitu kimoja ujuage, chunga imani yako. Chunga imani yako. Biashara iende chini, iende juu, ikubali kurudi, ikatae kurudi, kitu kimoja ukae ukijuaga. Sio uzuri wa biashara yako unaleta kumpendeza Mungu. Ni imani yako kwa Mungu ndio inampendeza Mungu. Sasa ukiwa na mwanabiashara ambaye ameafektiwa na corona, anaye imani kwa Mungu bado, huyo mwanabiashara atasimama, huyo mwanabiashara atainuka kesho. That's why mimi nina imani ya kwamba kanisa la Winners liko gangari tena sana. Sisi tupo na hili kanisa lipo na hii corona haitatu affect. Wacha nikwambie, kanisa likifunguliwa mtaona hapa kutajaa. Mimi nakuambia sina wasiwasi, kwa sababu imani yangu iko kwa Mungu, imani yangu haiko kwa watu. Haleluya! Imani yako iko wapi? Toa imani yako kwa vitu, weka imani yako kwa Mungu. Na tunamwamini Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Period. Period. Hakuna kitu kingine. Hatumwamini Mungu kwa sababu anatenda. Hapana. Our first priority, tunamwamini kwa sababu yeye ni Mungu. So imani yetu ni kwa sababu yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Na ningelipenda na hiyo hivyo kwa maisha yako. Endelea kumwamini kwa sababu bado yeye ni Mungu. Bado yeye ni Mungu. Simama tu kwa miguu yako.
Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana umwambie Bwana, bado nitakuamini hata kuwe namna gani, bado nitaliamini jina lako. Endelea kutangaza, tangaza useme ya kwamba bado nitakuamini hata iweje, bado nitakuamini. Tangaza, tangaza, usinyamaze. Pengine imani yako ilikuwa imeanza kuyumbayumba, pengine ulikuwa umeweka shaka, pengine ulikuwa umempatia Mungu deadline. Ikifika hii wakati, kabla hii ijakuwa hivi na hivi, kutakuwa hivi. Saa hii ni wakati wa kumwambia Bwana, bado ninakuamini, bado ninakutazamia, bado ninakuangalia. Mwambie Bwana, ninakutazamia. Shadrach, Meshach na Abednego walisema, mtuweke katika tanuru la moto, hata Mungu asipotuokoa bado tutamuita Mungu wetu. Sijui ni Mungu wako kwa njia gani. Yeye ni Mungu wangu kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu wangu kwa sababu yeye ni Mungu. Ninamuita Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye si Mungu kwa sababu tu amenipatia, na nikikosa ninasema yeye si Mungu. La hasha, yeye ni Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Ninakuita Mungu, ninakuita Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu. Hata sasa wewe ni Mungu, hata sasa wewe ni Mungu, hata sasa wewe ni Mungu. Hata korona jinsi ilivyo, bado wewe ni Mungu, bado wewe ni Mungu, bado wewe ni Mungu, bado wewe ni Mungu. Naitwa Mungu, naitwa Mungu Baba, unaitwa Mungu, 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 oh Baba, unaitwa Mungu, unaitwa Mungu. Mwinulie mikono yako mwambie wewe ni Mungu. Unaitwa Mungu. Hata sasa wewe ni Mungu. Hata sasa wewe ni Mungu. Unaitwa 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 Mungu. Wewe ni Mungu. Unaitwa Mungu. Unaitwa Mungu. Unaitwa Mungu. Hata nikikosa bado unaitwa Mungu. Unaitwa Mungu. Unaitwa Mungu. Unaitwa Mungu. Wewe ambao umekuwa ukinitazama, wacha Mungu awe Mungu kwa maisha yako. Hata sasa yeye ni Mungu. Usiruhusu chochote kiondoe imani yako kwa Mungu. Tunza imani yako, chunga imani yako, shika sana imani yako kwa Mungu, asije yoyote akaondoa. Usiruhusu msimu huu wa janga la korona kuondoa imani yako katika mambo ya kimungu. Endelea kumwamini Mungu. Akubariki sana. Asante kwa kutazama kipindi hiki. Umebarikiwa. Amen. Amen.